Rais Rigathi Gachagua ameelezea umuhimu wa sekta ya maziwa kwenye uchumi wa taifa, akidai kuwa serikali itafanya lile liwezalo ama iwezalo kupigana na makateli wanaonyanyasa wakulima. Gachagua alisema haya alipozuru kiwanda cha maziwa cha KCC eneo la Dandora. Tupate taarifa hiyo.
Naibu Rais amewahakikishia wakulima kuwa serikali imeweka mikakati tofauti katika sekta hiyo kuhakikisha kuwa wananufaika na biashara ya maziwa, akiongeza kuwa sekta ya ukulima ni nguzo kuu ya uchumi wa taifa na serikali imeweka jitihada kuikwamua sekta hiyo kwa kuhakikisha kuwa wakulima wananufaika.
The agriculture sector directly contributes 22% to our GDP and 27% indirectly through linkages with other sectors. While the sector is a source of employment of about 40% of our population, over 70% of the rural people are working in agriculture. With at least 1.8 million smallholder farmers who produce 80% of milk, the dairy subsector contributes 4% to the national GDP. This is through the annual milk production of about 5.2 billion liters from dairy cows, camels, goats, and sheep.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alizungumza alipozuru kiwanda cha maziwa cha KCC Dandora na kuwataka washikadau katika sekta hiyo kukumbatia teknolojia kwani itaimarisha uzalishaji wa maziwa.
Innovative value addition is one of the reasons we are investing in new KCC. We are aware of the various funding requests, including increased milk coolers at the grassroots, an additional 3.8 billion Kenya shillings to complete modernization of equipment, and a further 3 billion Kenya shillings for the stabilization fund, among other requests.
Huku wakulima wengi wakiendelea kukadiria hasara kutokana na makateli wanaowahangaisha, Gachagua kwa mara nyingine amedai kuwa serikali itapambana na makateli hao vilivyo.
Implementing far-reaching reforms in the dairy subsector. Key among them is rooting out cartels and brokers who have taken the farmer hostage for selfish gains for too long. With a capacity of 4.5 million liters per day, we can turn the tide for the farmer to deliver milk to the processor instead of exploitative brokers. With the current rain across the country, there is milk glut. Some processors have announced a reduction of milk prices per liter by up to Kenya shillings 2. This places farmers in losses instead of recovery from the prolonged drought.
Gachagua anatarajiwa kuzuru kaunti ya Kericho kwa kongamano na wakulima wa chai. Ian Keitani, Look Up TV.